Kwa hivyo mimi nisiseme sana, na mimi mambo ya kusema sema niache kidogo, lakini kwa sababu ya mtendaji wa Zanzibar International Marathon nimeona nimkubalie kwa kufikiria pia na mimi niko mwanariadha huko nyuma. Kwa hivyo nashukuru ni nyote kwa kuja. Nashukuru Mheshimiwa Waziri, nashukuru mlihudhuria kwa kuja kushiriki katika mkutano huu. Naamini kabisa kwa mkutano huu na mashindano haya yatafanikiwa, na mimi siku hiyo nitayaangalia kuona namna gani watu wetu wanavyokuwa na afya, kwenda kama Mheshimiwa Tabia pale anasema ana ufundi wa baskeli, basi nitaona vile vile wengine wenye ufundi wa mbio. Kwa hivyo nashukuru sana, nashukuru sana, na tushazindua jina ni Tigo Zantel Zanzibar International Marathon, jina zuri. Kwa hivyo hili peke yake linavutia, International Marathon. Kwa hivyo nashukuru sana, uzinduzi tushaufanya, basi tunashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa nasaha zako, na kwa niaba ya uongozi wa Zanzibar International Marathon ambayo hivi sasa inajulikana kama Tigo Zanzibar Zanzibar International Marathon, yale yote ambayo umetutaka tuyafanye tutayafanya kwa 100%. Tutafuata miongozo yako ambayo umetutaka tuifuate. Naomba nitambue uwepo wa Dr. Hasnu Makame, mbunge wa Afrika Mashariki. Dr. tunaomba usimame. Naomba pia nitambue uwepo wa Ali Kilupi kutoka Kenros, owner wa Kenros, naomba usimame. Hawa ni wawekezaji wetu wa ndani ambao wametuamini na kutusaidia katika nyanja nyingi sana. Tunashukuru sana Kilupi na Kenros. Kipekee naomba nitambue mmoja kati ya watendaji wetu ambaye muda wote tumekuwa tukimnyanyua na kumpigia simu hata saa 8 za usiku atufanyie hizi kazi zetu. Kama tunavyojua mambo haya yanakuwa na ups and down nyingi, lakini huyu hata ukimpigia simu saa 11 alfajiri anaamka anafanya kile ambacho tumemtaka afanye. Pascal, naomba usogee hapa mbele uje kusalimiana na viongozi kidogo. Njoo huko mbele ndugu yetu. Huyu ni graphics designer wetu, kijana mdogo lakini ana uwezo mkubwa, na ndio aliyofanya hii mnaiona hapa mbele. Wasalimia meza kuu kidogo, salimia. Na mheshimiwa, kama ambavyo umesema, mbio zetu zinavutia watu wengi sana. Kama ambavyo mheshimiwa amesema, mbio zetu zina watu wengi sana na wanatoka maeneo tofauti, lakini tumefarijika.